Jengine shaitani analolitaka kwa kutumia pombe na kamari, akuachisheni sala. Na sala huwa hiya silatun baina al-abdi wa rabbi. Sala ndicho kiungo, ndiyo means ya mahusiano, mawasiliano baina ya kiumbe na muumba wake. We unaishi katika ardhi hii, mawasiliano na muumba wako huna, hata hujui kabisa, umesahau kama wewe umeumbwa. Unakwenda tu kwa sababu unajiona una akili sana ya kutafuta pesa, pesa zinaingia, unakula unachotaka, unaenda unakotaka, basi unajisikia uko huru, unajiona ni mwenye akili, hata huyo aliyekuumba hana akili kama wewe mwenyewe. Shaitani anakuwa hapa kafanikiwa kukukatishia mahusiano baina yako na muumba wako, anakuwa yeye kwa upande wake kafanikiwa kukupotosha wewe au kukupoteza. Kwa hiyo anakuzuilieni na kumkumbuka Allah ambaye ndiyo mafanikio ya dunia yenu na akhera yenu. Wa ani salati, na anakuzuilieni kuiendea sala, allati, sala ni ibada ambayo hiya imadu dinikum, sala ndiyo nguzo ambayo dini yenu yote imetegemea nguzo hiyo. Sasa kama hiyo nguzo kaivunja shaitani, wewe unakuwa huna dini, unaishi bila dini, na ndo anavyotaka. Kachukua tenda tangu siku alipoambiwa kalaaniwa, kasema nitakuthibitishia hawa uliowatukuza kuliko mimi, nitakuthibitishia hawana maana yoyote hawa mbele yangu, nitawakalia mbele yao, nyuma yao, kulia yao, kushoto yao, wala tajidu aktharahum shakirin, hutawakuta wengi wao wakakushukuru wewe. Araitaka hadha alladhi karramta alayya, umewaona Allah hawa viumbe ambao ndo umewapa karama, umewatukuza kuliko mimi, yani wao wawe watukufu, mimi ndo nisio mtukufu. La in akhartani ila yaumi alqiyama, wallahi kama utanipa muda wa kuishi mpaka siku ya kiyama, la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitakwenda kuwapoteza kizazi cha Adamu wote, watanshinda wachache tu utakaowalinda mwenyewe. Sasa lengo la shaitani, wale walioambiwa awape heshima, amuheshimu baba yao, yeye hakuwa tayari kufanya hivyo, na badala yake kachukua tenda kumthibitishia Allah, hawa ulioonyesha kuwa wao wana heshima, nitakwenda kukuthibitishia kwa vitendo, practically hawa hawana heshima mbele yangu. Kwa hiyo anatuchukua wengi. Kama ilikuwa wewe upate heshima au uwe mheshimiwa, anataka shaitani amthibitishie Allah, huna cha heshima, huna chochote, na wewe unamkubalia. Akikushawishi kwenye haya ya kukuharibia, unamkubalia, unakubali kuharibikiwa.